Habari mpenzi msikilizaji wa D Exclusive ya Duma TV, karibu sana kwenye Sport Chamber, na leo tutaenda kukuangazia moja kati ya tetesi ambazo zimebreak sana kwenye social media ni kuhusiana na Mbwana Ali Samatta. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana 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 ni kuhusiana na Mbwana Ali Samatta kuuzwa katika klabu ambayo inapatikana Uturuki msimu unaokuja. Hii imekaaje?
Ni habari ambayo inasambaa sana mitandaoni. Ukipita katika mitandao ya Instagram, Twitter, Facebook, ni habari inasambaa sana. Na kwa nini inasambaa sana? Kutokana na role ambayo Samatta anaiplay hapa Tanzania. Samatta ni moja kati ya watu ambao wakisema kitu basi Watanzania wanakifuatisha kutokana na mapenzi ambayo wameyaweka kwake. Lakini sio mapenzi tu, ni juhudi ambazo Mbwana Samatta amezifanya. Angalia rekodi ambazo Mbwana Samatta amezifanya. Ndio Mtanzania wa kwanza kucheza Premier League, ndio Mtanzania wa kwanza kufunga goli Premier League. Sasa habari yake yote inavyotokea lazima itasambaa sana. Ni kweli mtandao wa Daily Mail umeweza kuripoti habari hii bwana, inasema kwamba mtandao wa Daily Mail umeripoti kuwa mabosi wa Aston Villa wanafikiria kumpiga bei striker Mbwana Samatta, ikiwa ni miezi 8 tu tangu amsajili kutokea Genk. Ni habari mbaya, sio habari nzuri sana, lakini huenda zikawa chokochoko tu za Waingereza, kwa sababu Waingereza bwana wana mambo yao, na wanajua mpira siku hizi umekuwa biashara, na biashara sasa hivi inaongozwa na siasa. Kwa hiyo biashara yoyote lazima kutakuwa na chokochoko nyingi, kutakuwa na maneno mengi. Ni maneno ya Waingereza na sio habari rasmi, ni tetesi ambayo imeweza kuzuka sana mitandaoni. Lakini kuna haja ya kuongelea swala hili kwa sababu wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.
Basi linakuja.
Hivyo ukiona taa nyekundu inawaka, ina maana gari yako inakaribia kuisha mafuta. Sasa inabidi ujiandae. So tunamwangalia Mbwana Samatta katika njia mbili, Samatta akiwa Genk, Samatta akiwa Aston Villa. Tunaangalia role ambayo ameplay, lakini ni vigumu sana kumuuza Aston Villa Samatta. Na ugumu unakujaje? Kwamba Samatta amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 3, amecheza mechi 8 tu. Angalia umuhimu wa Samatta ulivyopatikana Aston Villa. Ameingia Aston Villa, ameongezea followers, ameongezea washabiki wengi. Aston Villa sasa hivi Tanzania ni kama timu yetu ya pili ya taifa. Umeona eh? Sasa mashabiki waliopatikana Aston Villa kutoka Tanzania ni mashabiki wengi sana na ana umuhimu sana Samatta. Angalia goli alilofunga katika mechi ya Manchester City kule kwenye kombe la FA. Ni forward ambaye anahitaji muda. Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Aston Villa upo na subira. Uongozi wa Aston Villa unamwangalia Mbwana Samatta, hata statistics zake hazisumbui sana. Mimi nahisi ni chokochoko sana ambazo zimetengenezwa na Waingereza, lakini pia kuna mjadala mkubwa tunaweza tukaongelea pia hapa.
Leo kupitia Sport Arena ya Wasafi TV ni moja kati ya mjadala ambao ulizua hisia za Watanzania wengi waliokuwa wakichangia kwa kupiga simu na kwa kutuma message kupitia kurasa zao za YouTube, WhatsApp na sehemu zingine. Lakini pia nilipata kusikiliza maoni ya baadhi ya wachambuzi wa Sport Arena akiwemo brother wetu George Ambangile. Yeye alizungumza kwa kile ambacho yeye alikiona na kwa jinsi alivyotafuta zile data kuhusiana na Mbwana Ali Samatta. Amesema ni kweli hizo tetesi zipo, hazijaanza leo. Lakini kingine pia amesema Watanzania nao tuwe wa kweli na tupende kuzungumza ukweli sometimes. Kama ulivyosema mwanzo, Samatta kiwango ambacho alikionyesha akiwa Genk na Samatta performance yake akiwa Aston Villa, kuna uwiano kidogo hapo. Hivi unahisi tatizo ni nini ambalo limesababisha Mbwana Ali Samatta asiweze kuwa top scorer mzuri kwenye mechi 8?
Tunaangalia na nature ya mchezaji mwenyewe, lakini pia tunaangalia na ligi ambayo ameenda na ligi ambayo ametoka. Samatta alikuwa ni mtu wa kuimbwa sana akiwa KRC Genk kule Ubelgiji. Alikuwa mtu wa kuimbwa sana kutokana na role ambayo ameplay. Lakini hata Genk hakuanza kushinda tu pale aliposajiliwa. Alikaa misimu kama miwili ndo akaanza kuwa Samatta on fire. Ina maana kila kitu kinahitaji muda, kila kitu kinahitaji subira. Na ukiangalia Samatta ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana nature ya mpira wa Kitanzania, ule mpira wa kibongo. So tunamaanisha nini hapa? Nature ya mchezaji Samatta anahitaji muda kidogo. Akikaa Aston Villa kwa muda fulani, basi anaweza akawa top scorer na akacheza vizuri, kwa sababu tunamwamini na ana uwezo huo. Na yeye mwenyewe alikuwa na ndoto zake kuchezea Premier League, na maana mtu mpaka akiwa na shauku, ina maana ana uwezo wa kufanya kitu. So Samatta mimi sina mashaka naye wala sina wasiwasi naye, lakini inapobidi tuseme ukweli, kuna ukweli inabidi uongee. Samatta data zake mpaka anaingia Aston Villa hazipo Yani sio data zile za kumkompea na mtu ambaye alikuwepo pale. Unajua mtu unavyosajiliwa inabidi uonyeshe kwamba wewe kwa nini umesajiliwa, kwa sababu yule aliyekuwepo alikuwepo, ndio maana wewe ukasajiliwa, na maana kuna vitu ambaye yeye hana, wewe unavyo, inabidi uvionyeshe. Jamaa anaitwa Wesley ambaye alikuwepo kabla Samatta, ni striker ambaye alikuwa tegemezi sana pale Aston Villa. Aliperform kwa uwezo wake, lakini majeruhi ndo alimfanya akae sana benchi. So kocha hawezi kumsubiria mtu mpaka apone kutokana na majeruhi yake, akaamua aeke kitita cha paundi milioni 10 kumchukua Mbwana Samatta kutokea Genk. Lakini kitu ambacho kocha amekiona kwamba imani yake imepungua kidogo kwa Samatta, huenda imani yake imepungua kwa sababu hata mtandao pia wa Aston Villa juzi tu hapo umeripoti maneno ambayo ameongea kocha wa Aston Villa anaitwa Dean Smith. Aliongea kuhusiana na usajili ambaye ameusajili sasa hivi, huyu dogo kabisa anaitwa Ollie Watkins. Alipoulizwa kwa nini umemsajili, akasema he was my number one priority and I'm so pleased that I've got him, kwamba kipaumbele chake yeye, umeona?
Ni mtu ambaye alikuwa akimwangalia kwa muda mrefu.
Kimwangalia kwa muda mrefu, ina maana kuna hitajio kubwa sana la Mbwana Samatta kufanya juhudi sana ili kuhakikisha anawaziba midomo Waingereza wote, kwa sababu Waingereza wanabebana. Udogo Ollie Watkins ni Muingereza kumbuka, na Waingereza unajua walivyokuwepo nyumbani kwao wanabebana wenyewe kwa wenyewe. Hata unaangalia Jack Grealish, huku Tanzania tunalalamika na mnyima pasi Mbwana Samatta, lakini Waingereza wenyewe wanasema Samatta hajui. Angalia chance ambazo Samatta amepata. Samatta tangu ajiunge na Aston Villa amepata clear chance, yani zile chances za wazi, anabaki labda yeye na goli, yeye na kipa, clear chance tatu, lakini ameshindwa kufunga. Ina maana sisi tunalaumu kwamba Jack Grealish anashindwa kutoa pasi kwa Samatta, lakini Samatta wenyewe wanasema kwamba Samatta hajui. Kwa hiyo kuna mjadala mkubwa, lakini ukweli ni kwamba Samatta anahitaji aongeze juhudi sana. Watanzania tuwe na subira, Watanzania tusipanic sana kutokana na kipenzi chetu kweli kinaongelewa, lakini tumuombee sana dua aweze kuperform, kufanya vizuri. Mechi 8 hazitoshi kabisa kumjaji mchezaji jinsi gani anafanya. Kwa hiyo Watanzania tuwe na subira, lakini tujue kwamba huenda zikawa ni siasa za soka chokochoko ambazo zinahitaji labda kumrudisha nyuma Mbwana Samatta, lakini takwimu zake kiukweli haziridhishi. Labda nitakusomea takwimu hapo baadaye.
Klabu ya Aston Villa imeonekana kabisa kutokuridhishwa na kiwango cha Mbwana Ali Samatta kutokana labda na mategemeo yao kwa jinsi wao walivyokuwa wakidhania. Ametoka Genk akiwa na kiwango kizuri. Tunakumbuka watu wa Genk walikuwa wanamuimba, mashabiki wa Genk walikuwa wanamuimba Mbwana Ali Samatta kwa vile vitu ambavyo alikuwa anavionyesha, lakini imekuja kuwa tofauti kwa Aston Villa. Hivi Abdulaziz, unahisi labda aina ya kikosi ambacho Aston Villa wanacho kinamfelisha Mbwana Ali Samatta kuwa top scorer
Sio kwa nature ya kikosi ndio kinamfelisha Mbwana Ali Samatta kuwa top scorer. Sikubaliana kwanza kusema kwamba ni aina ya kikosi, hapana. Kikosi kinapangwa na kocha. Kocha ndo anajua mfumo gani atembee nao ili timu iweze kupata matokeo na wachezaji waweze kushinda. Mimi nahisi data tu ambazo Mbwana Samatta ameziandika mpaka hivi sasa katika vitabu vya Aston Villa ndio kitu pekee ambacho kocha kinamfanya kidogo anashindwa kupata imani na kushindwa kumwanzisha katika kikosi cha kwanza na kuweza kushinda. Ukiangalia tangu Mbwana Samatta amejiunga na Aston Villa, mechi zake zote amepiga pasi 172, amepiga cross 3 na amecreate chance moja, yani ile create chance ya kuassist, amecreate chance moja ambayo pia haikuzaa matunda. Lakini tangu amefika Aston Villa Samatta ameassist 0, ina maana haja assist kitu chochote.
ambacho mtu labda ameweza kuscore?
Ameweza kuscore. Kwa hiyo ina maana data hizi zinamaanisha nini? Unapokuwa katika striking line, yani wewe upo pale mbele, kuna vitu lazima uviofe, lazima kuna vitu uvifanye. Aston Villa angalia ilipokuwepo, imenusurika, imepita katika kipindi kigumu, tundu la sindano, yani kwamba haijashuka daraja.
Kipindi kigumu sana.
Kwa hiyo Aston Villa imejifikiria sana, imehitaji kuongeza striking force, imehitaji kuongeza striking line yao na mtu ambaye huenda akaja kusaidiana na Samatta, huenda akaja kusaidiana na Wesley. Kwa hiyo wamemsajili jamaa anaitwa Ollie Watkins, Mwingereza huyu ambaye ana rekodi nzuri kuliko hata Mbwana Samatta. Ndio maana hata George Ambangile amesema Samatta kuna jitihada ambazo anabidi aziongeze sana.
Prove wrong.
Prove wrong watu ambao wanasema kwamba Samatta hawezi. Huyu jamaa ana effort naye namba. Unajua katika mpira bwana, mtu ambaye unapigana naye katika kikosi hicho, kikosi ambacho wewe unacheza, na maana lazima umpite, lazima uoneshe jitihada. Ollie Watkins huko alipotoka ameshinda magoli 26 kwa msimu huu, yani 2019 2020, ambapo amecheza ameshinda magoli 26, ambaye anaijua ligi ya Uingereza vizuri sana, japo hakucheza ligi kuu, lakini anaijua ligi ya Uingereza, anajua zile pilika pilika. Samatta bado ni mgeni, ina maana kuna kitu ambacho anahitaji akionyeshe vizuri kabisa. Samatta Amecheza vizuri, lakini data zake kidogo ambazo zipo pale ameziandika katika vitabu vya Aston Villa hazimpi sana nafasi nzuri sana, lakini ni mchezaji mzuri. Ukija kwenye nidhamu, mchezaji mzuri tangu afike pale amepata kadi ya njano moja tu, ina maana ni mchezaji ambaye ana sifa zile. Sisi huku kwetu ni team captain wa timu ya taifa ujue.
We proud of that.
Na tunajivunia kuhusiana na hilo. Data zake zingine anasema kuwa ana offside 8 tu tangu afike pale, lakini ni mpigaji wa vichwa mzuri sana. Kwa hiyo Aston Villa inahitaji kukaa kufikiria kama imeamua hivyo kumuuza, lakini inahitaji pia kukaa kufikiria Samatta ikimuuza kutakuwa na madhara gani. Unajua kipenzi cha Watanzania, mashabiki wengi wa Aston Villa sasa hivi wengi pia wanapatikana Tanzania. Iangalie kuna athari gani za kumuuza Mbwana Samatta. Lakini mimi kama siamini mkataba wa miaka 3 kuvunja tu na kumuuza mchezaji ni kitu kigumu sana.
Abdulaziz, kama unavyosema kuvunja mkataba wa mchezaji kwa miaka 3, tena hususan timu ambazo zimeendelea. Aston Villa ni timu nzuri sana, timu iliyoendelea, timu na kipato. Kwa wazungu kuvunja mkataba wa miaka 3 kumlipa mchezaji ni kitu cha kawaida, lakini kwa Tanzania kidogo kutakuwa na mshike mshike, kwa sababu pesa ambayo atatakiwa kulipwa ni pesa mingi sana. Kibongobongo, you can't afford it. Ni pesa ambayo unaweza kusajili wachezaji 4 5 wazuri kuliko huyo mchezaji ambaye unamvunjia mkataba. Lakini kwa Aston Villa inawezekana wakiamua. Sasa tuende tukaangazie hivi unahisi Watanzania hichi kitu kwanza wamekipokeaje? Na nikianza na mtazamo wako.
Mi kwangu mimi pia najumuika na Watanzania wote kwa sababu kipenzi chetu kinavyoonyeshwa kwamba kinacho, yani inamaanisha hata mpenzi wako wewe ukiwa naye ikifika sehemu anaongelewa vibaya huko mtaani, lazima kuna hisia ambayo utazipata. Hivyo Samatta anaongelewa vibaya, so data nzuri. Kuama alipokuwepo kwenda Uturuki, klabu ya Besiktas, sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu ni sehemu kubwa aliyokuwepo. Ina maana alipiga hatua 5 mbele, anakuja anapiga hatua 3 nyuma. Umeona ni kitu ambacho kinamrudisha nyuma kabisa. Kwa hiyo sio habari nzuri sana kwa Tanzania, lakini ni huenda ikawa siasa kama nilivyokuambia. Waingereza wana mtindo huo. Waingereza wakiamua kuongea wanaongea yao, na siku hizi kuna uhuru wa vyombo vya habari, watu wana publish habari zao zozote ambazo wanajisikia kuzipublish. Kwa hiyo si habari nzuri sana, lakini mimi nahisi Watanzania wakae wamuombe dua Mbwana Samatta, ndio mtu ambaye anatuwakilisha, basi huenda akafanikiwa na akaja kuwa tegemeo pale Aston Villa. Tunaangalia timu siku hizi zinahitaji kuongeza nguvu sana katika hususan timu ya Aston Villa. Uliangalia msimu uliopita, forward line yao haikuwa bora sana, lakini imeamua kufanya
Lakini pia hata beki nasikia backline yao sio bora.
backline yao sio bora, lakini kitu ambacho wanahitaji sana Aston Villa ni kuscore sana magoli. Na maana usajili wa huyu jamaa Ollie Watkins sio kwamba ndio kitu pekee ambacho kitamfanya Samatta aondoke, kwa sababu tetesi zinasema kuwa Samatta anataka kuuzwa kwa sababu dogo amesajiliwa, Ollie Watkins amesajiliwa. Hapana. Angalia kwenye kikosi cha Simba kuna mafuadi wangapi? Kagere, Mugalu, John Bocco, mafuadi wengi sana. Kwa hiyo wale wanakuja kuongeza nguvu. Leo huyu mchezaji huyu hajacheza, anakuja kucheza mchezaji huyu. Huenda kocha akaa kweli first priority yake ni Ollie Watkins, lakini kuna vitu ambavyo Samatta anaviofa. Samatta anapiga vichwa kuliko wachezaji wengine pale.
Sasa Abdulaziz, utata utakuja pale ambapo kama kocha mwenyewe alivyoelezea kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameonyesha kabisa ni mtu mwenye interest na mchezaji mpya alomsajili, yani striker. Unahisi Samatta atapata namba kweli?
Kupata namba ni kutokana na performance ambayo Samatta ataonesha, juhudi zake. Ukiangalia umri wa Samatta ni miaka 27.
Dogo ana miaka 24.
Dogo ana miaka 24. Kocha ameongea hivyo kutokana na priority yake, Mwingereza kwanza, lakini ana umri mdogo kuliko Mbwana Samatta. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Samatta hatopata nafasi. Juhudi zake akizifanya huenda akapata nafasi na akafanya vizuri, kwa sababu Aston Villa inaweza ikaanza kumwamini kwa sababu kutokana na juhudi zake kama hivyo ninavyokuambia. Lakini dogo ana rekodi nzuri. Kwa hiyo pale pale unapopigana lazima uangalie naye, pale unapokimbia lazima uangalie naye anakukimbiza ni nani. Kwa hiyo Samatta kuna kitu ambacho anahitaji kukifanya kikubwa sana kuto prove wrong, kuwa prove wrong wa Waingereza wanaomuongelea vibaya. Mimi naamini mambo yakikaa vizuri huenda akabaki, lakini pia akizidi kuonyesha statistiki kama hizi basi huenda tukamshuhudia huko ambapo wanahitaji kumpeleka.
Hii ilikuwa ni Sport Chamber ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.
Asante.
D X Cross.